Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena nimerudi kwa lengo kubwa tu la kuendelea kuonesha porojo za huyu mkatoliki mchanga wa Kiwahabi ambazo amekuwa anakuja nazo, na tulipomkalia kimya watu wenye adabu alisiye mtovu wa nidhamu eti katunyamazisha. Ila nikwambie ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa, alipoanza tu kuja kuanza kumvamia Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mapema kabisa tulitamani sana kuanza kumjibu huyu mkatoliki mchanga, lakini shekhe alituambia achaneni naye kabisa. Tukaendelea kufanya subra kutokana mwalimu kasema tumuache. Sakumbe dhana yake yeye huyu mkatoliki mchanga wa Kiwahabi akadhani kwamba yeye katunyamazisha, kumbe ni hikma na nidhamu tuliyoweza kupewa. Akaendelea kufamia katika mada tunazozifanya, akajifanya yeye sasa kaingia mjini kwa kifua. Sisi tukakutazama tukaona sasa kwa ulipofikia mpulizo unakuhusu, na ndio maana nikaweka ahadi kwamba kwa namna yoyote ile nitaruka na wewe neno kwa neno, jino kwa jino, mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali akatuambia sasa huu ni muda wa kumjibu mtoto, maana yake tayari kaona kwamba yeye anaweza kuvamavamia. Na sifa ya vijana wa Kiwahabi wengi ni utovu wa nidhamu na adabu. Akiwa mtu yoyote ambaye ana adabu na nidhamu hawezi kuwa Wahabi mwenye silsila ya Katoliki, haiwezekani kabisa. Ndiyo maana hakuna Wahabi anayejielewa akawa mtovu wa nidhamu, hayupo duniani, hayupo kabisa. Ila watovu wa nidhamu kama huyu mkatoliki mchanga wa Kiwahabi huyu, ndio maana unaona anavamia vamia watu. Sasa mimi nakwambia tu, nakupa tahadhari, kaa darasani, endelea kufundishwa uwahabi wako, achana kabisa na habari za kuvamia vamia watu, kwa sababu walipo we huwezi kufika. Sasa ndugu zangu, baada ya kuwasema haya, naomba niendelee kusafisha palipokuwa na uchafu ambao analeta huyu mkatoliki mchanga wa Kiwahabi. Ndugu zangu, huyu bwana mdogo huyu mkatoliki mchanga huyu, yeye alikuja na aya 36 ambayo aya hiyo yeye akaitolea povu akidai kwamba asamu ni sikio, kama namna ambavyo alivyotangulia kusema katika klipu zilizopita. Lakini cha ajabu, nataka muone kama kijana ni mweupe anachotaka kujua katika masala mazima ya kitaaluma ya kiilmu, mtajua hapa. Huyu kijana huyu ndio kaita tafsiri alizokuja nazo, lakini wakati huo huo yeye kaja na maneno yanayosema kama ifuatavyo. Ehe, wewe sikio lisema limegawanyika sehemu kuu ngapi?
Sikio limegawanyika sehemu kuu tatu:
Nadhani mmemsikia. Ehe, katika huo mgawanyo wa sikio limegawanyika katika sehemu kuu tatu, maana yake lipo sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani, si ndivyo unavyosema?
sikio la nje, la kati na la ndani.
Sawa. Sasa hapa nataka jamani tuamke, tuelewe kitu cha muhimu sana cha msingi sana nataka tujifunze katika maneno haya. Haya maneno aliyokuja nayo tunataka tujue kapata kwenye tafsiri ya mwanazuoni gani aliyoleta yeye maneno haya kwamba sikio limegawanyika katika sehemu kubwa tatu, maana sikio la nje, la kati na la ndani. Mwanachuoni gani ambaye kamleta katika hizi tafsiri zake aliyogawanya sikio katika sehemu kuu tatu? Na kama ndivyo ilivyo, maana yake anataka kutuambia sikio limetajwa kwa umoja, maana yake yakiwa mawili haya sasa tunasema ni masikio. Kwa mantiki hiyo basi, kama ni sikio limegawanyika katika sehemu kuu tatu, maana yake yakiwa mawili yana sehemu sita. Maana yake sasa sikio moja lina sehemu tatu, sikio la pili lina sehemu tatu. Sasa nataka uje utuambie katika hizi sehemu kuu tatu, maana yake tukiiweka pamoja tutapata masikio sita. Maana tutapata masikio mawili ya kati, masikio mawili ya nje, masikio mawili ya ndani, kwa maana la upande wa kulia na upande wa kushoto. Swali langu nakuja sasa, wewe unataka uje utueleze, je, ni sikio gani katika ya masikio sita litakaloanza kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kisha baada ya kutumia ni sikio gani litakaloanza kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, litaanza la upande wa kulia au upande wa kushoto katika uulizwaji wa huyu mwanadamu ilo sikio lake? Ndio maana nikisema huyu mtoto hana anachojua katika masuala ya kielimu, nifike mahala mfahamu ni mweupe vibaya mno katika masala mazima ya kielimu. Tunaendelea kutazama katika mambo ambayo yeye alikuja nayo. Kisha baada ya kutoa aya 36 katika sura ya 7, huyu bwana mdogo kisha akaja akatoa aya ya 179, ndio aliyokuja nayo. Nataka leo niogelee hapa ili mbaini kwamba huyu kijana hana chochote anachokijua katika masala mazima ya kiilmu. Ehe, hiyo aya ya 179 wewe unaisomaje?
Ukija katika sura ya 7 aya 179, Allah anasema lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha.
Umeitafsirije na umeielewaje?
Yaani neno as-sam'u katika sura ya 17 ni sawasawa na neno al-adhan katika sura ya 7, na al-adhan ni jamu ya neno al-udhun, na huku imetamkwa as-sam'u kwa sababu as-sam'u inakubali kuwa mufrad na inakubali kuwa jamu. Lakini pia neno al-basar ni sawasawa na neno al-ayun. Lakini pia neno al-afida katika sura hiyo ya 17 ni sawasawa na neno al-qulub katika sura hiyo ya 7.
Kwa kweli ndugu zangu, ifike mahala mjue kwamba huyu kijana huyu Mkatoliki mchanga huyu, Mkatoliki mchanga huyu katika masala mazima ya kiilmu hana anachokijua chochote kile. Akaja akaleta aya ambayo eti akifananisha, ona mtihani huu, eti anafananisha aya 179 anafananisha na aya ya 36. Ni hatari sana. Hebu tazameni mfanano anaofananisha, mtabaini kwamba hapa ni uozo mtupu kwenye kichwa chake, hana chochote anachokijua katika masala mazima ya kitaaluma. Kwa nini nasema hivi? Twendeni sambamba, mtapata kujua vizuri. Huyu bwana mdogo huyu kaja kuporoja, kaleta porojo, akiwaporojea Mawahabi wenzie. Akaja akasema katika hali zifuatazo. Hii aya akaanza kuisoma kama namna mlivyomsikia.
Lahum qulubun la yafqahuna biha.
Sawa, sasa hapa tuende kimaarifa. Leo nia yangu ni kufundisheni ili mnaotufuatilia muelewe kwamba watu wanaposema hajui kitu, mjue kwamba hajui kitu kweli. Na leo nataka ni taratibu kabisa huku na kufundisheni mpate kuelewa nini kinachokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dini, lazima patikane watu wenye maarifa yanayohusiana na dini, ndio wanaweza kuyafahamu na kuyajua haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya akaisoma na kisha akaja akatolea mishipa hapa, lahum kulubun la yafkahuna biha, akaisoma katika hali za namna hii, afu akafasiri. Fasiri yako unasemaje?
Neno asamu katika sura ya 17 ni sawasawa na neno al-adhan katika sura ya 7. Na al-adhan ni jamu ya neno al-udhun.
Muongo we, muongo. Ehe, kisha akaendelea kusoma. Ehe, ukasemaje tena?
Walahum a'yunun la yubsiruna biha.
Wala hum a'yunun la yubsiruna biha. Akaendelea kusema wala hum adhanun la yasmauna biha.
Walahum adhanu la yasma'una biha.
Kisha akatoa tafsiri yake, na baada ya kufasiri hapa akaja akaleta porojo sasa, na porojo zake zipo katika hali ifuatayo. Hebu msikizeni namna alivyofasiri.
Yaani neno asamu katika sura ya 17 ni sawasawa na neno al-adhan katika sura ya 7. Na al-adhan ni jamu ya neno al-udhun, na huku imetamkwa asamu kwa sababu asamu inakubali kuwa mufrad na inakubali kuwa jamu,
Nadhani mmemsikia. Sasa hapa ndio sehemu pekee ambayo naitaka kila mmoja sasa aweze kwenda sambamba pamoja nami ili tuweze kubaini katika majambo namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili muone sasa kwamba kijana huyu tunaposema maarifa hana kweli, na muelewe wazi kwamba Wahabi ndio kitu pekee ambacho kinachomsumbua sana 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 huyu kijana. Msikilizeni sasa alivyofanya mfananisho. Akaja akasema akaja sasa akaanza kufananisha baina ya aya hii na aya 36, alafu akaanza kuporoja. Kaporoja nini? Akaja akasema maneno yafuatayo. Kijana huyu akaja akasema hivi, unaposema neno asamu katika porojo zake katika aya hii, sasa kufasiri, akasema asamu katika sura ya 17 aya ya 36 ni sawasawa na neno linalosemwa al-adhanu. Uongo huo. Haiwezekani neno liwe asamu liwe ni sawasawa na neno ambalo linalosomeka al-adhanu, kitu ambacho ni uongo kabisa wa wazi. Na ndio maana ukitazama tu maneno haya yamekaa tofauti kabisa ukitazama vizuri. Kisha akaendelea kusema kwamba neno hili ni sawasawa linalopatikana katika sura hii ambayo tuliyoisoma, sura ya 7 aya 179. Eti anakompea maneno sasa ili aanze kuleta uongo na porojo zake. Akasema ile neno al-adhanu ni jamu ya neno al-udhunu. Ni sawa, tunakwenda vizuri. Sasa angalia hapa alipoanza kuleta porojo sasa, hapa ndipo panapoanzia. Akaya sasa akaleta uongo sasa, akasema hivi asamu inaweza ikawa mufradu au inaweza ikawa ajamu. Muongo. Ebu sema we asamu inaweza ikawa nini na nini?
na huku imetamkwa asamu kwa sababu asamu inakubali kuwa mufrad na inakubali kuwa jamu.
Muongo mkubwa we. Wewe ndio leta kamusi wewe. Ili neno asamu litabaki kuwa ni mufradu, na ili liwe jamu Nafikiri hapa watu wanatakiwa waone sasa ile kamusi alileta mwenyewe. Hebu tuione hiyo kamusi kwanza hapa. Sasa nadhani mmeona hapa mambo namna yanavyokwenda. Ili asamu iweze kuwa jamu inabidi isomeke al asma'u, ndio itasomeka katika jamu. Sasa yeye analeta ujanja ujanja, anataka kuporoja watu kwamba watu wafanye watu hawaelewi. Hii ni hatari, huo ni uongo. Tena acha kuporoja, ni jamu itabaki kuwa al-asma'u na samu itabaki kuwa ni al-mufradu pekee, haina namna nyingine yoyote ya kubadilika. Na hapa alijua kwamba watu watakuja kumuuliza kama masikio yamegawanyika katika vile vipengele vitatu, je, hapa atatokaje? Akataka kuporoja awaporoje Wakatoliki wa Kiwahabi wenzie. Ndio hapa akaona bora azungumza katika hali za namna hii. Sasa tunarudi katika aya ili tuende vizuri. Yaani wapi mmeiona katika aya imeandikwa innal asmaa, ili yeye aipate hiyo jamu. Kama ukiona sema andikwa al asmaa ndio ipatikane jamu katika aya, basi haya anayasema ikuwa sahihi. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua kwamba alichokusudia hii sio ajamu, ndiyo maana akatumia neno asamu, maana yake ni mufradun, haibadiliki shekhe. Ndio maana unaona mambo yanakwenda katika hali za namna hii. Huu uchache wa maarifa ndio maana yeye anakoroga mambo. Na bahati mbaya basi Wahabi ukitaka kumpuliza wala upate shida. Anakuja na vitu ambavyo anakuja na kamusi lake ambalo anakuwa hajui alichokuja nacho. Hii ni hatari sana. Na hapa nataka tu twende taratibu ili muweze kuelewa mambo gani namna gani yanavyokwenda. Ndio maana sasa hata Mwenyezi Mungu pia alipoeleza swala zima la samu akajua kwamba hapa linapokaa litaeleza katika mufradu na halielezi katika jamu. Ndio maana watu sasa wenye akili timamu wanaweza kuona hapa uporojo, analeta porojo kwamba inaweza kuwa jamu, inaweza kuwa mufradu, uongo. Ndugu zangu, mnaweza kuona sasa hapa huyu mtoto huyu aliposema asamu inaweza ikawa mufradu na inaweza ikawa pia ajamu, mnaweza mkuona kwamba hili ni tatizo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza asamu, maana yake sasa alilenga sehemu moja ambayo kwa sehemu hiyo ndiyo inafanya uchambuzi na utambuzi na kubainika kile kilichosemwa, kwa sababu ni kitu kimoja ambacho kwacho ndicho kitakachoulizwa. Sasa mnaweza mkaona, je, likishakuwa sikio tayari limegawanyika katika sehemu kubwa tatu, manake sikio la mwanzo, sikio la kati na sikio la ndani, je, inakuwaje mufradu? Hivi hamshtuki tu kwamba hamuoni kama hii ni hatari sana? Ndugu zangu, tuzindukeni. Na haya ni uongo wanaofanya mawahabi wengi sana kwa lengo tu la kutaka kupinga katika mambo wasiokuwa na elimu nayo na taaluma nayo. Lakini pia hawa mawahabi wengi wamezoea sana kutengeneza uongo ili kupinga pinga katika yale wasioyajua. Yaani ni hali ya kawaida kabisa. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza as-sam'u ni sehemu ambayo inapatikana katika ubongo wa mwanadamu, ambayo sehemu hiyo ni moja tu, na ndio maana yeye mwenyewe kwa kauli yake amesema masikio yamegawanyika. Maana kama yamegawanyika inakuwaje mufradu? Na kama ingekuwa mufradu, maana yake Mwenyezi Mungu anajua kwamba hii imetajwa kwa mufradu kwa lengo moja kubwa, ili ile sehemu inayofanya kazi ya utambuzi katika ubongo wa mwanadamu, hapo ndipo patakapoulizwa, kwa sababu ni mufradu, ni pako pa kipekee, hakuna kitu kinaweza kikaingia katika sehemu hiyo katika hali za namna hii. Nadhani tunakwenda vizuri sasa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala hum adhanun la yasmauna biha. Kwa sababu gani? Anajua kabisa watu wanaweza wakawa na sikio, lakini sikio hilo lisiwe lenye kusikia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaja akasema samu, akataja samu kwa sababu anajua ni sehemu ambayo ni mufradu, inapatikana ndani kabisa kwenye ubongo, inayoweza kuchambua hili zuri, hili baya, hili limesemwa kwa taratibu gani, masauti haya ni kina nani. Hapa ndiyo maana Allah akasema wapo watu wanao masikio, lakini kwayo masikio hayo hawawezi kusikia kwayo. Na ndiyo maana sasa hii sehemu ilipotajwa asamu ikawa imelenga mchakato mzima unaopita katika ubongo Katika sikio la mwanadamu likaenda likafanyiwa utaratibu, mchakato ukafanyika, na kisha baada ya hapo sasa likapatikana solution kwamba huyu anayeongea ni Sheikh Yusuf Diwani, huyu anayeongea ni Sheikh Hussein, huyu anayeongea ni Maalim Ahmad na wengine wengi ambao wao wanawasikia na kubaini, kwa sababu sehemu ile ina utambuzi uliokuwa bora katika hali za namna moja ama nyingine. Sasa anishangaza yeye kwamba anachanganya changanya mambo, anakuja na jambo hili, hajui jambo gani likae mahala gani, hajui jambo gani likae sehemu gani. Hii ni hatari sana, hebu zindukeni ndugu zangu. Na kisha akaendelea, akaja akasema, akataka kuongopea watu sasa, akasema albaswaru, akaja akasema na yenyewe pia ina jumla.
Lakini pia neno albasar ni sawasawa na neno al-ayun.
Kijana huyu akaja akasema walbaswara, na kisha baada ya kusema hivyo akaanza kuporojia watu, eti anasema albaswara inaweza ikawa ni jamu. Muongo mkubwa we. Wakati tunaposema albaswara, maana yake sasa ili iwe jamu haisomeki hivi mzee. Ili iwe jamu inabidi isomeke al-abswaru, ndio itakuwa jamu. Sasa basi, kwa uongo wake huyu bana, mimi leo nina macho mawili na kwa mujibu wa aya inaeleza jicho moja. Swali langu la msingi, je, ni jicho gani katika haya macho mawili itakaloanza kuulizwa? Je, jicho la kulia au jicho la kushoto? Ili sasa tupate kujua, tupate kwenda sambamba na maneno yako wewe, tujue sasa, je, hili jicho litakaloulizwa ni hili la kushoto au hili langu jicho langu la kulia ambalo kwa mujibu wako wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba albaswaru kwa maana ni almufradu, itaulizwa sehemu moja inaitwa ni markazul baswari, ambayo ipo katika ubongo wa mwanadamu inayotumika baada ya mwanga kuja ukavunjwa vunjwa, baada ya kuvunjwa vunjwa ukapita zile hatua katika ile mishipa ambayo inafanya kazi ya kuchakata na kutambua rangi na kina umbo la kitu, kisha inapewa katika markazi baswari, ambapo hapo sasa ndio uchambuzi unaanza kufanyika, inaanza kubainika, je, hii ni fulani, je, amevaa nguo fulani yenye rangi fulani na fulani na fulani. Ndiyo maana Allah akaeleza katika mfumo wa al-mufrad, na ndiyo maana sasa unaona kitu ambacho kimsumbua sana mtoto huyu wa Kiwahabi ni masala mazima ya lugha. Angekuwa anaelewa lugha, maneno haya asingeyaleta. Kamusi yake yenyewe imeshammaliza vibaya mno. Vipi unaweza kuelewa masala makubwa namna hii? Ndugu zangu, kijana ni mweupe mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna sam'a wal basara wal fuada, kwa mujibu wa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mujibu wa tafsiri wa huyu kijana huyu Mkatoliki wa Kiwahabi, utabaini kwamba ni maneno mawili yanayokinzana. Kwa nini? Katika hali ifuatayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna sam'a, maana yake inakuwa ni mufrad, maana yake ni moja. Yeye anakuja kutuambia hivi kwamba masikio yamegawanyika, yako masikio matatu, sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Sasa hamuoni kama huyu kijana ni kama hajielewi hata anachokisema ni kitu gani? Lakini pia haitoshi, yeye sasa Allah anasema baada ya hapo, ile sikio moja alisema Allah litaulizwa. Yeye atuambia kwamba masikio yamegawanyika sehemu tatu, yana masikio la nje, la ndani na la kati. Je, tukamuuliza tukasema hivi, aje atupe ufafanuzi kwa mujibu wa Allah, ataanza kuuliza sikio gani, la nje, la kati au la ndani, ili yeye awe mkweli. Na kisha baada ya hapo atoe majibu. Je, nani Allah ndio mkweli au yeye ndio mkweli? Na baada ya hapo Allah akaendelea akasema walbasara, Allah akasema jicho. Wanadamu wana macho mawili, Allah akazungumza jicho moja. Swali langu nataka tena aje yeye atueleze sasa, je, mwanadamu ana macho mawili? Je, katika haya macho mawili ni jicho gani litakaloanza kuulizwa? Je, ni jicho la kulia au ni jicho la kushoto? Halafu uje sasa utuambie ili uende sambamba na maneno yako wewe ambayo unayosema samaa ni sikio, baswara ni jicho, kwa mujibu wa maneno yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikwambieni, huyu kijana anaporoja sana, Na mimi sishangai, uongo ni moja katika taratibu na zile mbinu ambazo wanazitumia mawahabi kuleta matatizo katika jamii na kuleta shida katika umma na jamii kwa sasa. Na ndiyo maana hata yeye anajua kwamba misingi aliyopewa na walimu zake, jambo la kwanza kabisa ni lazima uwe muongo. Na jambo la pili, mawahabi wengi duniani masala ya lugha kwao ni kipengele. Lugha ni tatizo kubwa mno. Hauwezi kujua lugha alafu ukashindwa kujua masala kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitakachokitaka kwa huyu mkatoliki mchanga huyu wa kiwahabi huyu, atakapokuja yeye aje atuletee aya ambayo inayoeleza kwa maana hivyo viungo vitakavyoulizwa. Kwa maana sasa aya 36 ndiyo ambayo inayoeleza masala ya kuulizwa kwa sehemu hizo. Tena imeeleza kwa mufradu, kwa umoja umoja wake. Hii aya tuletea kwamba si una macho hayaoni, una masikio hayasikii, una fuada haizingatii. Hii haiulizwi. Inayoulizwa ni aya 36 ambayo inayoeleza inna sam'a wal basara wal fuada, hivi vyote vitakuwa ni vyenye kuulizwa kwa umoja umoja wake. Kwa hivyo sasa akija aje tuletee aya inayoonyesha kwamba je, kama ni sikio itaanza kuulizwa sikio la kati, atuletee sikio la kati, aya hiyo inaeleza hivyo. Kama ni sikio la mwanzo, atuletee aya inaeleza sikio la mwanzo litakaloulizwa, au kama ni sikio la ndani, atuletee aya ambayo itakayouliza hilo sikio la ndani. Na kama macho ataulizwa, hii atuletee aya ambayo itakayotuonesha kwamba inauliza jicho la upande wa kulia, au tuletee aya ambayo itakayouliza jicho la upande wa kushoto, kwa sababu aya imeeleza almufradun, haijaeleza ajamu katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo sasa kama hauna, kaa kimya na uache porojo kuleta kelele katika mitandao. Kwa hivyo kile ambacho naweza kusema ndugu zangu, huyu kijana hana chochote anachokijua katika masala mazima ya kimaarifa, hana kabisa chochote anachokijua katika masala ya kimaarifa. Kwa hivyo basi niseme tu wazi, nilimuahidi kwamba nitakuwa naye neno kwa neno, jino kwa jino mpaka kieleweke. Na kitu cha msingi ambacho naweza kukuambia ndugu zangu, huyu kijana huyu, hao ambao wako nyuma yake watakuja kuona ambacho kitakachokuja kumtokea huyu kijana. Midhali mtanguliza mtu mwenyewe mchache wa maarifa kiasi hichi, mweupe kabisa huyu. Mbona mambo, mbona mafuta na maji yatajitenga muda sio mrefu. Mambo yatakwenda. Yaani si na kauli inayosema hivi, majibu yatabweka na msafara unaendelea. Hii ni kanuni ambayo iko vile. Kwa hivyo wewe majibu yaendelee kubweka, misafara inaendelea. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Tunakupuliza na majambo yanaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kheri zitapatikana kwa mtu mwenye akili timamu, ameelewa kwamba anachokusudia hapa ni kitu gani, na mwenye kutaka kuelewa tayari kaishaelewa, na mwenye moyo unaozingatia amekwisha zingatia. Lakini pia mwenye masikio ambayo tayari yanayo ile sehemu ambayo ilikusudiwa ya kuulizwa, maana yake asamu ambayo inayosikilizia kwayo, tayari kaelewa nilichokizungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.